Hapo hapo.
Ngoja, ngoja nini?
Tuambie kutokana na hali ambayo imeendelea sasa hivi, chochote ambacho unajihisi kusema wewe, tuambie.
Kusema Nasra kwenye nini?
Katika hili ambayo limetokea.
Hili la sasa hivi?
Ndio.
Kwa kweli mimi kwangu ni jambo la kwanza, mimi sijapata kuona vitu kama hivi. Na mimi kwa bahati mbaya mara nyingi nakaa hapa nazungumza na wanachama wangu, tunazungumza, lakini sasa ni mara ya kwanza mimi kuiona hii. Mimi sijui hata inatokea wapi.
Na pengine ni kwamba polisi wamekuja kukuchukua, na pengine ungewaambia nini pengine wale ambao wanakufuata nyuma yako?
Nimewambia kwanza wabaki hapa, mimi kwa sababu sitachukua muda mrefu, nitazungumza na wakuu wa polisi, basi tutamaliziana.
Unaenda kituo gani? Kituo unachoenda?
Kituo tunakwenda Oyster Bay hapa karibu.
Labda hoja za msingi kwa upande wa polisi wanasemaje? Wanataka kitu gani kutoka kwako?
Sasa hii ndio nitaisikia huko kwa sababu wao wameniambia inakatazwa.
Inaingia tofauti.
Wameniambia hapa waheshimiwa, inakatazwa kuweka magurupu kama haya tuliyoweka.
Wamekwambia ni taratibu gani ungezifuata kabla ya kufanya hivi?
Waliniambia kwanza nikaombe kibali kwao, alafu mimi ndio nifanye shughuli.
Na amri ambayo imekuja kutoka kwako, tuseme imetoka wapi? Ni polisi kwenyewe au kutoka makao ya Simba?
Amri gani unayozungumza?
Ya kutokuruhusu wewe kufanya mkutano na waandishi wa habari.
Kutokuruhusu mimi?
Iliyokataza.
Si waheshimiwa wamekuja askari ndio wanasema.
Ni kwamba imetoka klabu ya Simba au ni kwa taratibu?
Simba, Simba hakuna. Mimi sijakatazwa kufanya nani mikatano yangu na Simba. Simba haiwezi kunikataza kwa sababu kwanza mimi ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba. Naweza nikazungumza popote na wakati wowote na chochote kile.
Na pengine una lipi la kutuacha waandishi wa habari?
Wa habari sisi
Tulikuja kwako kupata habari.
Sawa, naona mmekushapata za kwanza. Ilikuwa mpate zingine. Sasa mnisubiri kidogo dakika 5 tu nakwenda zangu huko.
Kwa kumalizia.
Kwa hiyo huu ndio msumari wa moto.
Sio huu.
Ni upi sasa?
Mimi sijausema.
Hajazungumza.
Sijausema. Nakwambia tena sijausema msumari wa moto. Haya ni matokeo tu.
Kwa uchache kidogo labda. Kwa uchache kidogo.
Kwa uchache wa nini?
Kwa uchache.
Sizungumzi.
Mzee Kilomoni.
Njoo huko wewe. Wewe mpiga picha. Humo ndani ya picha zote.
Waandishi wa habari.
Nataka upate picha mtu anaenda kwenye gari.
Hawezi bana hapo hawezi.
Hawezi kupanda. Hapa mimi siwezi kupanda.
Leo ilikuwa mzee Kilomoni karibu kutoa msumari wa moto, lakini ametaka kusubiri dakika 5 kwanza aende kituo cha polisi kuwasikiliza kitu gani ambacho kimesababisha hadi aende.
Brother.
Ndio.